Naitwa Shabani Ali, ni kapteni wa timu ya Kiuyu Mbuyuni. Kusema kweli leo tulikuwa tuna game katika ligi ya Mgeni Ndondo Cup ikiwa ni hatua ya 14 katika season ya Mgeni Ndondo Cup nani season ya tatu. Kwa kweli goli ambalo kwa tumelipata katika dakika za mapema na tumeweza kulilinda mpaka dakika za mwisho kumalizika ni pamoja na jitihada za wachezaji wangu ambao nimewaandaa kisaikolojia. Maanake licha kwa tunacheza ugenini na timu ya mjini, lakini tuache mambo ya mjini, kwa sisi tunachoenda kufanya ni kwenda kucheza mpira. Kwa ile comfortable ya kujiamini wachezaji uwanjani ni kitu ambacho kwa kimesababisha sisi kupata ushindi dakika za mapema, lakini kitu ambacho kwa tumeweza kulilinda mpaka kukamilisha dakika 90 za mchezo. Kusema kweli kwa timu zote mbili, na imani mpira sote tumecheza. Tulichowazidi wenzetu ni hatujazidi kimchezo kwa kweli. Sote tumecheza sawa sawa. Isipokuwa tu kuna sehemu wamepotea kidogo na ikawa ni hatua kwa upande wetu sisi tuweze kuitumia kile kitu ambacho kwa wenzetu wamepoteza. Kwa hiyo wenzetu wamejisahau kidogo na sisi nafasi ambayo tumepata tukaweza kuitumia na kuweza kupata goli ambalo limedumu hadi dakika 90 mchezo kumalizika. Kusema kweli niwaambie tu mashabiki wa timu yetu pamoja na vijana wengine ambao wanaifuatilia hii timu, licha kuwa tumetoka na ushindi katika game yetu hii ya leo, ni kitu ambacho kinatupa taswira kusonga mbele katika game zijazo. Kwa hiyo cha msingi jitihada za mazoezi ndio mchawi mtupu ambao anaweza kutusaidia katika game zinazofuata. Na si kutoka nyumbani na kwenda na matokeo uwanjani, hapana. Cha msingi vijana tujiandae vizuri kisaikolojia, lakini pia tujifue vizuri kwa ajili ya kwenda na game zijazo. Na imani tutaweza kushinda na game nyingine zinazofuata.
Naitwa Hamisi Alhaji maarufu Kacha. Nazungumza kwa niaba ya kapteni wangu kwa vile na miongoni mwa mchezaji. Kwa hali ya mchezo tulicheza vizuri tu, lakini kikawaida ya mchezo kuna matukio matatu: kuna kushinda, kushindwa na draw. Kwa hiyo kwa upande wa leo timu yangu kidogo tumeharibu, lakini ni kawaida ya mchezo tayari. Kwa hiyo natarajia kwa awamu nyingine ambayo kwamba hii ligi itaanza, tajipanga zaidi kwa ajili ya kufika mbali. Si hatua ndogo ambayo kwa tumefika. Kuna wenzetu hapa tunapofika hakufika.
Mmepigwa nyumbani, changamoto iko wapi?
Tumepigwa nyumbani. Changamoto ni yani niseme kwamba ni mpira tu una mabadiliko.
Wapi mlizidiwa?
Mimi naona hatujazidiwa sehemu yoyote, ila tu tumezidiwa katika mipangilio ya matokeo tu. Kwa vile matokeo ya mpira ni kushinda na kufungwa tare, na imani ndo tulizidiwa kufungwa kwa goli moja.